Tofauti katika maisha yetu, neno ambalo limebadilisha mawazo yetu, neno ambalo limetusimamisha. Wengine wetu hatungekuwa mahali tulipo, lakini kwa sababu ya neno lililotoka katika kinywa cha Baba tumesimama, tumehifadhiwa. We bless you, Jesus. We want to sing, we bless your name, O God. Truly we bless the name of the Lord. Hallelujah. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne.
We bless your name, Almighty God.
Hallelujah.
We bow before your throne.
We bless your name, Almighty God. We bow before your throne.
We bless your name, Almighty God. We bow before your throne.
We bless your name, Almighty God. We bow before your throne.
We bless your
Bless your name, O Lord.
Almighty God. We bow before your
throne. We glorify your holy name. Yahweh, we magnify
We glorify your holy name. Yahweh, we magnify.
Inua mikono, inua jina la Bwana, tukuza jina la Bwana jioni ya leo. Ambia Bwana, ninakutukuza, sina mwingine mchana wa leo, sina mwingine wa kuabudu, sina mwingine wa kuinua. We glorify your name, O God. The name of Jesus has made a meaning in my life. The name of the Lord is a strong tower unto which the righteous run, and they are saved. We bless your name, O God. We glorify your name. We love you, Jesus. Hallelujah. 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 Tupigie Bwana Yesu makofi, mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. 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 God bless you for being in the house of God such a time as this.
Bwana awabariki kuwa nyumbani mwake wakati kama wa sasa.
We bless the Lord for his goodness.
Tunambariki Mungu kwa uzuri wake.
The Lord is good all the time.
Mungu ni mzuri kila wakati.
And all the time God is good.
Kila wakati Mungu ni mzuri.
Lift up your hands and say, I bless the Lord.
Bariki Mungu.
You can have your seats.
Mwaweza keti.
God bless you.
Mungu awabariki.
Open your books, your Bibles in the book of Psalm chapter 110.
Fungua Zaburi 110.
We'll read verse 1.
Tutasoma mstari wa kwanza.
You open also the book of Job chapter 42.
Ayubu 52.
Job chapter 42.
Ayubu 42.
We are reading verse 7 to 10.
Tunasoma 7 hadi 10.
Then 1 John chapter 1 verse 9.
Yohana wa kwanza 1:9.
The book of Psalm chapter 110 verse 1.
Zaburi 110:1.
Bible says,
Biblia inasema,
The Lord said unto my Lord, sit thou at my right hand until I make thy enemies thy footstool.
Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia hata ninaweka adui zako chini ya miguu yako.
Job chapter 42.
Ayubu 42
We are reading verse 7 to 10.
tunasoma 7 hadi 10.
And it was so that after the Lord had spoken these words unto Job, the Lord said to Eliphaz the Temanite, My wrath is kindled against you and against your two friends, for ye have not spoken of me the thing that is right, as my servant Job has. Therefore, take unto you now 7 bullocks and 7 rams, and go to my servant Job, and offer up for yourselves a burnt offering. And my servant Job shall pray for you. For him will I accept, lest I deal with you after your folly, in that ye have not spoken of me the thing which is right, like my servant Job. Verse 9. So Eliphaz the Temanite and Bildad, verse 10, verse 11, I mean verse, where are we? Verse 9, eh? So Eliphaz the Temanite and Bildad the Shuhite and Zophar the Naamathite went and did according as the Lord commanded them. The Lord also accepted Job. Verse 10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also, the Lord gave Job twice as much as he had before.
Mwenyezi Mungu alipomaliza kuongea na Yobu, alimwambia Elifazi Mtemani, ghadhabu yangu imewaka dhidi yako na rafiki zako wawili, kwani hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Yobu alivyosema. Kwa hivyo chukueni mafahali 7, kondoo dume 7, muende kwa mtumishi wangu Yobu, mkatoe sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yenu. Naye mtumishi wangu Yobu atawaombeeni, nami nitaisikiliza sala yake na kuacha kuwatenda kulingana na upumbavu wenu, maana hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Yobu alivyofanya. Basi Elifazi Mtemani, Bildadi Mshua na Sofari Mnaamathi wakafanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaambia. Mwenyezi Mungu akaipokea sala ya Yobu. Baada ya Yobu kuwaombea rafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza alivyompa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali.
1 John chapter 1, verse 9.
Yohana wa kwanza 1:9.
1 John chapter 1, verse 9.
Yohana wa kwanza 1:9.
Bible says, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Biblia inasema, lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote.
Father, we bless you for the reading of the word.
Baba, tunakuinua kwa ajili ya neno lako.
We bless you because you are a good God.
Tunakubariki kwa maana wewe ni Mungu mzuri.
You have never gathered your people for no reason.
Haujawahi wakusanya watu wako bila sababu.
The same happens today, that you want to share your word as you gave it unto us.
Vivyo hivyo leo hii pia tunataka kushiriki neno lako jinsi vile umetupa.
I pray that today you are healing somebody.
Naomba kwamba leo hii unamponya mtu.
Pray that today you are completing somebody.
Naomba kwamba leo unakamilisha mtu.
Pray today somebody is receiving a miracle.
Naomba kwamba Mungu leo hii
That each one of us and every one of us, we need forgiveness.
kila mmoja wetu twahitaji msamaha.
And we need to forgive one another.
Twafaa tusameheane.
I want to submit to us that in our everyday life, we wrong people and people wrong us.
Nataka kuambia kwamba katika maisha yetu ya kila siku huwa tunafanyia watu makosa na watu wanatukosea,
In order for us to experience the impact of forgiveness,
ili kwamba tuweze kuweza kupata
in order for us to experience,
ili sisi tuweze kuyapitia,
ili tupate ujuzi, in order to experience the impact of forgiveness, we need to exercise forgiveness.
ili tupate ujuzi, ili kwamba tupate ujuzi matokeo ya msamaha, Yafaa tufanyie mazoezi msamaha.
And where we have read, I want to submit to us that forgiveness is necessary because forgiveness facilitates, number one, divine intervention.
Na hapo ambapo tumesoma, nataka kuambia kwamba msamaha ni wa muhimu, sababu unawezesha, la kwanza, kuingiliwa kwa kiungu.
Forgiveness facilitates divine prosperity.
Msamaha unawezesha kuendelea kwa kiungu, na msamaha
And forgiveness facilitates heart cleansing.
inawezesha kutakaswa kwa moyo.
So we are looking at four things that are actually the impact of forgiveness.
Tunatazamia vitu vinne ambayo ni matokeo ya msamaha.
What will happen when you forgive people?
Kipi kitafanyika unaposamehe mtu?
What will happen when you let people go?
Kipi kitafanyika ukifanya ukiwaachia watu?
What will happen when you humble
Kipi kitafanyika unaponyenyekea na uwache watu watoke toka ndani ya moyo wako?
and let people go from your heart? We have read the book of Psalms, and David writes and says, and my Lord said to my Lord,
Tumesoma Zaburi, Daudi anaandika akisema, Bwana yangu akamwambia Bwana wangu,
sit on my right hand until I make your enemies your footstool.
keti katika mkono wako wa kuume, kanifanye maadui zako mahali pa kukanyagia.
When we forgive people, we allow divine intervention.
Kati tunaposamehe watu, tunaruhusu kuingiliwa kwa kiungu.
There are many people who wrong us, and some of them, they are too powerful to us.
Na watu wengi wametukosea, na wengine wetu ni watu wa nguvu sana kwetu sisi, hatuwezi kuwashughulikia wenyewe.
We cannot kill them by ourselves. It doesn't matter what they have done.
Haijalishi ni kipi wametenda, haijalishi ni kipi wamechukua toka kwako, haijalishi ni kipi wamekitenda.
It doesn't matter what they have taken away from you. It doesn't matter what they did to you. What matters is what God says now.
Kinachojalisha ni kile Mungu anasema sasa hivi.
And what did God say?
Na nini Mungu anasema?
God is telling you, sit on my right hand and allow me to fight your battle so that I will put your enemies under your feet.
Mungu anatuambia keti kwenye mkono wako wa kuume, niruhusu nipigane vita vyako, ili niweke maadui zako chini ya nyayo zako.
People who wronged you many years ago, we have not let them go.
Waliokukosea miaka mingi iliyopita hatujawaachilia, tunawabeba ndani ya mioyo yetu.
We are carrying them in our heart. And then God comes to us today and he tells us in his word, allow me to fight for you.
Mungu anakutujia leo hii, anatuambia kwenye neno lake, ruhusu nikupiganie msamaha.
Forgive them. When you forgive people who have wronged you, it's like you are telling God, I don't have any machine gun.
Naposamehe waliokukosea, kama unamwambia Mungu,
I don't have any pistol.
sina mashine yoyote, sina pistol yoyote, sina AK-47, lakini Mungu niko na wewe.
I don't have AK-47. But God, I have you. Therefore, I bring all the people, them that wronged me, I bring them at Calvary.
Ndio basi naleta watu wote wale walionikosea, nawaleta Kalvari, nawaleta msalabani, pale ambapo Yesu alikufa akasema wasamehe, maana wajui walitendalo.
I bring them at the cross where Jesus died. And he said, forgive them because they don't know what they are doing. How powerful it is that you take your enemies to God, that God may deal with them.
Jinsi gani ni ya nguvu ilivyo peleka adui zako kwa Mungu, kwamba Mungu awashughulikie.
And God deals with them in the best way possible.
Mungu anawashughulikia kwa njia salama kabisa.
I may think
Na naweza fikiri
that my enemy should die.
kwamba adui wangu yafaa afe.
I may think that if I'm given a machine gun now, I should finish my enemies.
Naweza fikiri kwamba nikipewa bunduki sasa hivi naweza maliza adui yangu.
I may think the earth should open and they enter.
Naweza fikiri kwamba dunia ifunguke na waingie.
I should think that God brings fire and consumes my enemies.
Inafaa nifikirie kwamba Mungu alete moto na uwale adui zangu,
But I don't want to go by that.
lakini sitaki kwenda na hiyo.
I want to tell God, deal with them in the best way possible.
Nataka kuambia Mungu washughulikie kwa njia bora zaidi, maana Mungu anajua kile watu wanataka.
Because God knows what people want. I may not know what someone wants when he steals from me.
Huwezi jua kile mtu anataka wakati anaponiibia.
I may not know what someone wants when he takes advantage of me.
Huwezi jua kile mtu anataka wakati anapochukua fursa.
I may not know what someone wants when he shortchanges me.
Huwezi jua kipi mtu anataka wakati ananishortchange.
But God in heaven, who sees every heart, he knows what people want.
Lakini Mungu mbinguni anayeona kila moyo, anajua kile watu wanataka.
Therefore, I go at the cross of Jesus and I tell Jesus, deal with them.
Basi naenda katika msalaba, naambia Yesu washughulikie, wacha nikae kwenye mkono wako wa kuume na ufanye adui zangu wawe mahali pangu pa kukanyagia.
Let me sit at your right hand and make all my enemies even my footstool. I declare this afternoon, as you sit at the right hand of God, may God deal with your enemies.
Tangaza mchana wa leo, unapokaa katika mkono wa kuume wa Baba, wacha Mungu ashughulikie maadui zako, wacha Mungu ashughulikie adui zako.
May God deal with your enemies. And I declare, may God arise and every enemy scatter.
Natangaza, wacha Mungu ainuke, adui wote watawanyike, wacha waje chini ya miguu yako, sababu umewasamehe.
May they come under your feet because you have forgiven them. Turn to your neighbor and tell your neighbor, I forgive you.
Geukia jirani mwambie nakusamehe,
You have not done well.
haujafanya vyema.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, I forgive you.
Geukie jirani, mwambie nakusamehe.
I forgive you. The best way to deal with your enemy
Njia bora ya kushughulikia adui wako
is not to fight back by yourself.
sio kupigana.
Some husbands are just husbands and a half.
Waume wengine ni waume na nusu,
And some wives are wives and a half.
na wanawake wengine ni wanawake na nusu.
Don't plan to kill your husband.
Usipange kumuua mke mume wako, usipange kumtuma mke wako.
Don't plan even to send away your wife. The best way to deal with your husband when he wrongs you, the best way to deal with your wife when he wrongs you, the best way to deal with your boyfriend when he goes for another girl, the best way to deal for your girlfriend when she's multiplying men, the best way to deal with those people who wrong you, it is to take them to the cross of Jesus.
Njia bora ya kushughulikia mume wako wakati anapokukosea, njia nzuri ya kushughulikia mke wake anapokukosea, njia nzuri ya kushughulikia boyfriend wako wakati anapomwendea msichana mwingine, njia nzuri ya kushughulikia msichana wako wakati anapokuchezea, njia nzuri ya kushughulikia wanapokukosea, wapeleka katika msalaba wa Yesu.
And how do we do that?
Na jinsi gani tunatenda hivyo?
We forgive them. And when we forgive them, when we forgive them, I said when we forgive them, I repeat again, when we forgive them, God deals with them in the best way.
Tunawasamehe. Wakati tunapowasamehe, nilisema wakati tunapowasamehe, narudia, wakati tunapowasamehe, Mungu anawashughulikia katika njia bora zaidi.
If they are to die, it is God will kill them.
Wakati wanafaa kufa, ni Mungu atakayewaua.
If they are to lose their jobs, it is God will facilitate that.
Iwapo wanafaa wapoteze kazi, ni Mungu atakayeshughulikia.
If they are to be sick, it is God will send the leprosy.
Iwapo wanafaa wagonjeke, Mungu atakayetuma ukoma.
But don't do it yourself, because it is not in your best interest that you should fight by yourself.
Lakini usifanye wewe mwenyewe, sababu si kwa uzuri wako kwamba upigane wewe mwenyewe.
Allow God to fight for you by forgiving people who wrong you.
Ruhusu Mungu akupiganie, kusamehe waliokukosea.
Lift up your right hand and close your eyes and say, God, I forgive them.
Inua mkono wako wa kuume, ufunge macho yako, seme Bwana, ninawasamehe.
It doesn't matter what they did to me.
Haijalishi ni lipi walilokutendea, ninawasamehe.
I forgive them. Fight my battle in the name of Jesus.
Pigana vita vyangu katika jina la Yesu Kristo.
The second impact of forgiveness.
Matokeo ya pili ya msamaha,
And then God appeared.
Mungu akaonekana.
And God spoke to Job.
Mungu akamwongelesha Ayubu, akamwambia Ayubu,
And he told Job, you must forgive Eliphaz.
lazima umsamehe Eliphaz,
You must forgive Bildad.
lazima umsamehe Bildad,
You must forgive Zophar.
lazima umsamehe Sofari.
Job was one man full of troubles.
Ayubu alikuwa ni mtu amejaa shida nyingi, lakini huo wakati marafiki watatu walikuja
But during that time, these three friends came and they spoke all manner of evil things against Job.
na wakaongea maovu yote kumhusu Ayubu, wakaweza kumhukumu,
And they judged Job. And they told him, you must repent.
wakamwambia lazima utubu, umefanya dhambi.
You have sinned. And they spoke all manner of folly.
Wakaongea kila aina yote ujinga.
And God comes down now to separate between the right and the wrong.
Mungu akaja chini kutenganisha mema na maovu,
He comes down to make the judgment.
anakuja kufanya hukumu,
And God comes down to make a distinction.
anakuja kufanya utofauti.
And God tells Job, you must pray for your friends.
Mungu anaambia Ayubu, lazima uombee rafiki zako.
Praise the Lord.
Amina.
You must forgive them and you must pray for them.
Lazima uwasamehe, lazima uombee.
If I must prosper you.
Iwapo nitafanya wewe,
If I must prosper you.
iwapo unataka mimi,
Kama ni lazima nikuendeleze. If I must prosper you.
kama ni lazima nikuendelee.
Praise the Lord.
Amina.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, can I see your finger?
Geukia jirani mwambie, naweza ona kidole chako, naweza ona kidole chako, naweza ona kidole chako.
Can I see your finger? Can I see your finger? Look at your neighbor and tell your neighbor, there is prosperity in forgiveness.
Geukia jirani, mwambie jirani, kuna ustawi katika msamaha.
If God must prosper you, there are people you must forgive.
Iwapo Mungu lazima kuna watu utasamehe.
God himself is telling Job, forgive your three friends because they spoke fully.
Mungu mwenyewe anamwambia Ayubu, samehe marafiki zako watatu, sababu walizungumza maovu, hawakuniwakilisha.
They did not represent me. And the Bible says in verse 10, after Job had prayed for his friends and forgiven them, and then God prospered Job, and he gave them more than what he had.
Biblia inasema mstari wa 10, baada ya Ayubu kuwaombea rafiki na akawasamehe, Mungu akafanya Ayubu akastawi, akampa vingi kuliko alivyokuwa navyo.
All the camels were returned.
Yote alikuwa,
All the sheep were returned.
kondoo zote zilirejeshwa, kondoo zote zilirejeshwa, dhahabu ilirejeshwa.
All the goats were returned. The silver and gold were returned. There are things that are being held up.
Kuna vitu vimeshikiliwa, kuna vitu vimesimamishwa
There are things that are being stopped to come to you just because you have not forgiven somebody.
sababu hamjamsamehe mtu.
Divine prosperity
Kuendelea kwa kiungu
will come when you forgive.
itakuja wakati
Will come when you let people go.
Kuja wakati unaachilia watu waende.
I want to declare this afternoon, as you forgive them from your heart, as you pray for them from your heart, as you let them go from your heart, may God prosper you.
Nataka kutangaza mchana wa leo, unapowasamehe, unapowaombea toka ndani ya moyo wako, unapoachilia waende toka ndani ya moyo wako, hata Mungu akufanye ustawi, hata
May God multiply what you have. May God give you a new job.
Mungu akupe kazi nzuri.
Somebody facilitated and you were sacked from that company.
Mungu aliwezesha na ukafutwa toka katika hiyo kampuni.
Somebody facilitated and even separated from your husband.
Mtu aliweza kuchangia hata ukawachanishwa.
Somebody facilitated and your house was locked.
Mtu aliweza kuchangia, nyumba yako ikafungwa.
Somebody facilitated and you are not able to enjoy life.
Mtu aliweza kuchangia na hukuweza kufurahia maisha.
God is asking you this afternoon, forgive that person from your heart, and God is going to prosper you.
Mungu anakuuliza mchana wa leo, samehe huyo mtu toka ndani ya moyo wako. Mungu ataenda kukufanya uendelee.
There is a new job waiting for you.
Kazi nzuri na kungojea.
There is a new husband waiting for you.
Kuna mume mzuri anakungojea, kuna nyumba nzuri inakungojea, lakini iwapo utasamehe, hiyo kuendelea haitakuja kwako.
There is a new house waiting for you. But if you don't forgive, that prosperity will not come to you. Therefore, you must forgive.
Basi lazima usamehe.
The third point, the Bible says, if we confess our sins,
Kitu inayosema, iwapo tutakiri dhambi zetu,
if we confess our sins, our God is a faithful God.
iwapo tutakiri dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu, atasamehe dhambi zetu na kutakasa mioyo yetu kutokana na kila aina ya uovu.
He will forgive our sins and cleanse our hearts from all unrighteousness. This point opines that, this point says that when we forgive, and we need to forgive first of all ourselves.
Hii inamaanisha kwamba, hii pointi inasema kwamba wakati tunaposamehe na tunahitaji mwanzo sisi wenyewe.
There are things someone did long time ago
Kuna mambo mtu alifanya miaka iliyopita
and is full of guilt.
na amejaa na hukumu,
And it's like everybody knows what I did.
na ni kama kila mtu anajua kile ambacho nilitenda.
Therefore, I'm not worthy to live.
Hivyo basi sistahili kuishi, sistahili chochote.
I'm not worthy anything. There are people who cannot stand before others just because of the sins they did long time ago.
Kuna watu hawawezi simama mbele ya wengine sababu ya dhambi walitenda muda uliopita.
There are others who are raped.
Kuna wengine
There are others who are denied their rights.
waliweza kunyimwa rights zao.
And there are others, they never saw the light of the day in terms of being employed.
Kuna wengine hawakuweza kuona mwangaza wa siku katika kupata ajira.
So they think they are unworthy, they think they are nothing, and they deserve nothing.
Wanaona kwamba hawastahili, wanajiona kwamba si kitu, hawastahili chochote, wanaona wafaa wafe tu.
Therefore, they feel like they should just die. I have a good message for you.
Niko na ujumbe mzuri kwako mchana wa leo.
This afternoon, when you confess your sins and ask God to forgive you, and you forgive also those who wronged you,
Unapokiri dhambi zako, aulize Mungu akusamehe na usamehe wale waliokukosea.
the good news is God is a faithful, righteous God.
Habari njema ni kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu, atasamehe dhambi zetu, na juu ya yote Mungu atatakasa moyo wako ili kwamba uwe safi.
He will forgive your sins, and above all, God will wash your heart so that you are clean. There are people in the house today.
Na watu ndani ya nyumba leo hii, unabeba watu wengi ndani ya moyo wako.
You are carrying many people in your heart. If you enter into a party, people are rejoicing.
Ukiingia kwenye pati, kwenye karamu, watu wanafurahia, watu wanaimba wakicheza, unaimba ukicheza.
People are singing and dancing. You are also singing and dancing. But the moment you spot your enemy there, a person who did wrong things to you, oh, you leave with your heavy face and you say, I didn't know so and so was there.
Lakini wakati unakutana na adui wako kule, mtu ambaye alikufanyia maovu, unatoka na uso wako, sikujua ya kwamba fulani alikuwako, sababu tu haukumsamehe huyo mtu, moyo wako uko mzito sana.
Just because you did not forgive that person, and your heart is very heavy. There are people who are sick, and some illness cannot be diagnosed.
Kuna watu ambao ni wagonjwa, magonjwa mengine hayaonekani,
The doctors cannot know what happened.
wagonjwa hawajui ni kipi kilitendeka,
The doctors cannot diagnose.
wagonjwa hawaoni, lakini tunasema wagonjwa hawawezi ona,
But we say, doctors cannot diagnose. Doctors cannot diagnose.
madaktari hawawezi ona huo ugonjwa.
Praise the Lord.
Amen.
But the Spirit of God is seeing in the heart.
Lakini Roho wa Mungu anaona ndani ya moyo.
The heart is very heavy because this heart, it is carrying people who wronged you.
Moyo uko mzito, sababu huyu moyo unabeba watu ambao walikukosea.
Praise the Lord.
Amina.
You are carrying your husband.
Unabeba mume wako, unabeba watoto wako, unabeba mama yako, unabeba dada yako,
You are carrying your children. You are carrying your mother. You are carrying your sister. And now other people at the place of work.
watu wengine mahali pa kazi.
There are other campers who refuse you to operate here.
Kuna wengine walikataa wewe usifanye kazi yako,
The campers refuse you to operate here.
Wakamba walikataa usifanye kazi na unawabeba.
And you are also carrying them. The lawyers refuse you to eat chicken.
Waluya walikataa usile kuku,
And The Kamba denied you honey, and you are carrying them in your heart.
Na Mkamba alikunyima na unawabeba ndani ya moyo wako.
You can imagine.
Unaweza tu, moyo wako uko mzito, na moyo uko mchafu,
Therefore, the heart is very heavy and the heart is very dirty. In order for God to bless you, hallelujah, in order for God to bless you and to prosper you, you need to allow God to cleanse your heart.
ili kwamba Mungu akubariki. Haleluya! Ili kwamba Mungu akubariki na akuendeleze. Kwa uruhusu Mungu atakase moyo wako.
And how do you cleanse your heart?
Ni jinsi gani unatakasa moyo wako?
You let people go from your heart.
Achilia watu watoke ndani ya moyo wako.
Praise the Lord. Inua mkono wako. Ambia jirani yako, nimekuachilia, tembea huko nje. Hauko ndani ya moyo wangu tena. Praise the Lord. Geukia mwingine mwambie umenifinya miaka mingi, leo toka. Hallelujah. You can decide.
Unaweza amua, Mungu nitakase,
God cleanse me. Empty my heart.
fanya moyo wangu uwe tupu, fanya moyo wangu uwe tupu
Empty my heart that I may be able to receive the blessing.
ili nipokee baraka.
Praise the Lord.
Amina.
There must be a pipe out of your heart
Lazima kuwe na pipe ndani ya moyo wako
that will remove the dirt of unforgiveness.
ambao unatoa uchafu wa kutosamehe.
Praise the Lord.
Amina.
That people who wronged you and the things you wronged yourself.
Ili kwamba waliokukosea na yale ambayo ulijikosea,
Unajua kuna wakati mwingine unafanya vitu za ujinga. Kuna wakati unafanya vitu za ujinga mpaka mwenyewe ukikumbuka ulifanya. Unataka tu ardhi ifunguke uingie. Mimi peke yangu ama ni kila mtu? Uliza mwenzako, umewahi fanya vitu za ujinga? Praise the Lord. And you wish that you didn't do these things.
unaona kwamba haungetenda hizi vitu,
You wish, unasema laiti singefanya hizi vitu.
unajuta kwamba hungefanya.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amina.
There are people who instead try to kill themselves.
Kuna watu badala yake wanajaribu kujitia kitanzi, wengine wanajaribu kujitia kitanzi.
There are others who try to harm themselves. Praise the Lord.
Amina.
I brought a message.
Nimekuletea ujumbe, haufai kujitia kitanzi, faa ujisamehe.
You don't need to harm yourself. You need to forgive yourself. The moment you forgive yourself, God cleanses your heart and you become a new creature.
Wakati unapojisamehe, Mungu anatakasa moyo wako, unakuwa kiumbe kipya, unaweza shika vitu vya Mungu, unaweza furahia maana ya mbingu, sababu moyo wako uko na nafasi hata kupokea hayo.
You can now tap off the heavenly things. You can enjoy the manna of heaven because your heart has got space even to receive that. What are we saying?
Nini tunasema?
The impact of forgiveness.
Matokeo ya msamaha.
Yes, they wronged you.
Ndio alikukosea, wasamehe,
Forgive them. You will receive divine intervention.
utapokea kuingilia kwa kiungu.
God will fight for you because you have let them go.
Mungu atakupigania sababu umeachilia waende.
Number two, we are saying the impact of forgiveness, prosperity will break your way.
Ya pili, tunasema matokeo ya msamaha, kustawi. Kustawi itakuwa sehemu yako.
God will give you a new lease of life.
Mungu atakupa maisha mazuri.
God will bring new friends.
Mungu ataleta marafiki wazuri.
God will give you a new job.
Mungu atakupa kazi nzuri.
God will give you a new specter.
Mungu
God will give you a new environment just because you have forgiven.
atakupa environment mpya, sababu tumewasamehe.
And above all,
Na juu ya yote,
moyo ulioumizwa ni moyo mbaya. Na ni mbaya si kwa watu, ni mbaya kwa mtu mwenyewe. A heart that has been hurt,
moyo ulioumizwa
it is heavy, it is bleeding, it is full of wounds because of the things people did and some of the things you did yourself.
ni nzito, inatoa damu, imejaa vidonda, sababu ya mambo watu walitenda, na mambo mengine ulitenda wewe peke yako.
But the moment you decide to put there the word forgive this person, and God will deal with that person, the impact of forgiveness is divine intervention.
Mshughulikie, Mungu atamshughulikia. Matokeo ya msamaha inaingiliwa na kiungu.
The impact of forgiveness is divine prosperity.
Matokeo ya msamaha ni kustawi kwa kiungu.
The impact of forgiveness is the cleansing of the heart.
Matokeo ya msamaha kutakaswa kwa moyo wako.
You are here today, and this message is yours.
Uko hapa leo hii na ujumbe ni wako.
What are you waiting for?
Kipi ambacho unangojea kupitia haya?
Experience this power. Experience this impact. Experience this power. Experience this impact.
Pokea haya matokeo, matokeo ya msamaha, kwa kuinua mkono wako na usamehe watu pasipo shuruti, ili kwamba uende katika hatima yako.
The impact of forgiveness by raising up your hand and forgiving people unconditionally so that you can go to your destiny. I want to declare this afternoon, receive a new lease of life.
Nataka kutangaza mchana wa leo, pokea maisha mazuri.
I want to declare this afternoon, receive that job that you lost.
Nataka kutangaza mchana wa leo, pokea hiyo kazi uliyopoteza.
I want to declare this afternoon, receive a new husband.
Nataka kutangaza mchana wa leo, pokea mume mzuri.
I want to declare this afternoon, receive a new wife.
Nataka kutangaza mchana wa leo, pokea mume.
I declare this afternoon,
Natangaza
Afternoon, receive a new life.
Natangaza mchana wa leo, pokea maisha mapya.
But you must forgive the people that wronged you.
Lazima usamehe wale waliokukosea.
Rise up on your feet in the name of Jesus.
Inuka kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
Tawala maisha yangu Baba, Bwana, tawala maisha yangu Baba, Baba, tawala moyo wangu Baba, Bwana, tawala moyo wangu Baba. Yeah. Oh, tawala ewe Bwana. God has been waiting for you to allow him to fight for you.
Mungu amekuwa akikusubiri umruhusu akupiganie.
But you have been fighting yourself, but there is no battle you have ever won against the people who have been wronging you.
Umekuwa ukipigana mwenyewe, hakuna ile vita umeshinda dhidi ya wale watu wamekukosea.
God has been waiting for you so that he can give you new things.
Mungu amekuwa akingoja ili akupe vitu vipya,
But you have been opposing even God himself by holding on forgiving people who took your things.
lakini umekuwa ukimpinga hata Mungu, kushikilia wale watu ambao walichukua vitu zako.
There are new camels that God wants to give you.
Kuna vitu vipya Mungu anataka kukupa.
Kuna ngamia mpya Mungu anataka kukupatia.
Amina, amina.
Praise the Lord. There are new sheep and new goats.
Kuna kondoo na mbuzi.
Praise the Lord.
Amina.
There is new money that God wants to give you.
Kuna pesa mpya mtu Mungu anataka kukupa.
There is a new job that is waiting for you.
Kuna kazi mpya inakusubiri.
But you are still holding on people who sacked you.
Lakini bado unashikilia wale watu ambao walikufuta kazi.
God wants to clean your heart.
Mungu anataka kutakasa moyo wako.
In fact, you are not sick.
Hata wewe si mgonjwa,
It is unforgiveness that is disturbing you.
kutosamehe inayokusumbua.
When you forgive that person, doctors will declare that you are not sick
Unaposamehe huyo mtu, madaktari watatangaza wewe si mgonjwa, sababu moyo wako umetakaswa.
because your heart is now clean. Praise the Lord.
Amina.
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Bwana. Bwana wanijua, Bwana wanijua, niko mbele zako. I want to pray with some people here.
Nataka kuomba na watu hapa.
And the prayer I want to pray that God will fight your enemies.
Na ombi ambalo nataka kuomba kwamba Mungu atapigana na maadui zako.
You know you have enemies.
Unajua uko na maadui.
And they became enemies because of what they did to you.
Walikuwa maadui kwa sababu ya kile walichokutendea.
And you are holding them in your heart.
Umewashikilia ndani ya moyo wako.
Some of them are close people, very close to you.
Wengine ni marafiki wa karibu, rafiki wa karibu zaidi.
Unawachekea tu ukiwadanganya, lakini unajua ndani ya moyo hutaki hawa watu. God wants you to hand those people over to him.
Mungu anataka umpe hao watu kwake.
When you stand the right hand of God
Unaposimama katika mkono wa kuume wa Baba
and you allow God to make those people your footstool,
na uruhusu Mungu afanye hao watu wa kweli wakalie.
God wants to promote you.
Mungu anataka kukupa promotion.
God wants to give you a new job.
Anataka kukupa kazi mpya.
He wants to make you a manager so that these people who have wronged you, they are under your feet and they are able to call you by new names.
Anataka kukufanya maneja ili waliokukosea wawe chini ya miguu yako. Wanaweza kukuita kwa jina mpya.
You must hand them over.
Lazima uwapeane.
Lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
Lift up your right hand and say, God, I hand them over.
Inua mkono wako wa kuume. Sema Bwana, ninakupea, nawapeana.
If you are very serious with that prayer, I want to promise you, your miracle is waiting for you outside here.
Iwapo unamaanisha zaidi kwa na hilo ombi, nataka kukuhakikishia muujiza wako unakusubiri hapa nje.
There are some business people who have shortchanged you.
Kuna wanabiashara wengine wamekushort change.
Kuna watu wanauzianga watu mawe badala ya bidhaa walioulizwa. Unapea mtu pesa anapotea nayo, alafu unasema nikimpata nitamchapa risasi. Kabla Mchapa risasi, kuna risasi bora kuliko hiyo yako. Peana huyo mtu kwa Mungu. Give him to God. And you will hear what God will do.
Peana kwa Mungu. Utasikiza kile ambacho Mungu atatenda.
You will hear what God will do.
Utasikia kile Mungu atatenda.
God will bring back your money that was taken by this person.
Mungu atarejesha pesa zako. Na ilichukuliwa na huyu mtu.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Haijalishi. Haijalishi.
Hand that person over.
Peane, mpeane.
Now I want you to lift up your hand, close your eyes, and hand over those people to God.
Nataka uinue mkono wako. Funga macho yako. Wapeane hawa watu kwa Mungu.
Hand them over to God.
Wapeane kwa Mungu.
Hand them over to God.
Wapeane kwa Mungu.
Hand them over to God.
Wapeane kwa Mungu.
They cannot stop your destiny.
Hawezi simamisha, hawezi kukosesha, hawezi kukosesha.
They cannot stop you from where you wanted to go. They cannot delay your prosperity. Hand them over, hand them over, hand them over, hand them over, hand them over.
Wapeane, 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 wapeane.
Tell God, I forgive them.
Ambia Mungu na wasamehe, na wasamehe, na wasamehe, na wasamehe, na wasamehe.
I forgive them. I forgive them. I forgive them. I forgive them. I hand them over.
Na kupeana, na wapeana, na wapeana.
I hand them over. I hand them over. God, deal with them.
Bwana washughulikie.
I say, may you arise.
Nasema uinuke.
I say, may you arise.
Nasema uinuke.
I say, may you arise.
Nasema uinuke.
And every enemy will scatter.
Na kila adui atawanyike.
Deal with them at night.
Na wapeana.
Deal with them during the day.
Shughulikie mchana.
Deal with them in the city.
Washughulikie.
Deal with them in the country.
Washughulikie.
Deal with them in the church.
Washughulikie kanisani.
Deal with them at home.
Washughulikie nyumbani.
Deal with them, Lord.
Washughulikie Bwana.
Deal with them at a place of work.
Washughulikie katika mahali pa kazi.
Deal with them.
Shughulikia.
Some are our bosses.
Wengine ni mabosi wetu.
Some are our workmates.
Wengine ni wale marafiki zetu.
They are planning that we should be sacked.
Wanapanga kwamba tufutwe kazi.
If you hand them over to God, and instead of you being sacked, they are the ones who will be sacked.
Tukiwapeana kwa Mungu, kwa sababu hao ndio watafutwa kazi.
Because God is fighting for you.
Maana Mungu anakupigania.
Riba shaka rabo shantere.
Imekutalibrajikata soporoposheketelebosia.
Rabayandara kaima santere. Allow them to go.
Waruhusu waende, waruhusu waende, waruhusu waende.
Allow them to go. Allow them to go. Hand them over to Calvary.
Wapeane, wapeane, wapeane Kalvari, wapeane Kalvari, wapeane Kalvari, wapeane sasa, wapeane sasa, wacha waende, wacha Mungu awashughulikie.
Hand them over to Calvary. Hand them over to Calvary. Hand them now. Hand them now. Let them go. Let God deal with them. Forgive your enemies.
Samehe adui zako, samehe adui zako, ili ufungulie baraka zako, fungulia baraka zako, fungulia, fungulia biashara mpya kwa kusamehe.
Forgive your enemies to unlock your blessings. Unlock your blessings. Unlock new business ventures by forgiving them. Let God deal with them.
Acha Mungu awashughulikie.
Pray for them.
Waombee, waombee, waombee.
Pray for them. Pray for them. Allow God to cleanse your hearts.
Ruhusu Mungu atakase moyo wako.
Allow God to cleanse your heart.
Ruhusu Mungu atakase moyo wako.
You are too expensive to carry people in your heart.
Wewe ni wa dhamana sana, huwezi beba watu ndani ya moyo wako.
Put them down.
Waweke chini, acha waende,
Let them go. That your health should be received back.
ili afya yako irejee.
Receive back your health.
Pokea afya yako, pokea afya yako, pokea
Receive back your health. Receive back your freedom. Because you have forgiven them.
maana umewasamehe katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Kukaa milele nawe. Niongoze katika safari. Shike mkono Bwana. Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Kukaa milele. Pasipo msalaba mbingu hatutaziona. Pasipo msalaba ule. Pasipo msalaba mbingu hatutaziona. Bwana vunja kiburi chetu. Niongoze katika safari. Shike mkono Bwana. Pasipo msalaba mbingu hatutaziona. Vunja. We pray that God gives you a new heart.
Tunaomba ya kwamba Mungu akupe.
Why will you go to hell?
Kwa nini uende kuzimu?
There is an opportunity to be cleansed.
Kuna fursa ya kutakaswa.
Why fight battles that will never win?
Kwa nini upigane vita ambavyo utashinda?
You can hand them over to God.
Unaweza wapeana kwa Mungu.
You know you have a battle.
Unajua uko na vita, unajua uko na adui, unajua kuna watu ambao wanataka uangamie.
You know you have an enemy. You know there are people who are after you. I want you to bring them here now.
Taka walete hapa sasa hivi, walete katika msalaba.
Bring them on the cross. And as you bring them here, don't take them back into your heart.
Wakati unapowaleta, usiwachukue ndani ya moyo wako tena, waache msalabani.
Leave them here and let God deal with them.
Acha Mungu awashughulikie.
As we sing this song, you know you have battles and you want God to take them over.
Unapoimba wimbo, unajua uko na vita, nataka Mungu achukue.
If you don't want God to take them over, okay, you can remain with them.
Unapotaka Mungu achukue, unaweza lakini naweza kukuhakikishia hakuna ushindi.
But I can assure you, there is no victory. But when you bring them here, you say, God, I stand at your right hand.
Napowaleta hapa, nasema Bwana, simama katika mkono wako wa kuume, acha maadui zangu wawe mahali pako, pigana vita vyangu, njoo ili kwamba tuombe pamoja.
Make my enemies my footstool. Fight my battles. Come. That we pray together. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni.
Nipe moyo kukaa milele nawe.
Niongoze katika safari, nishike mkono Bwana. Bwana, nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, kukaa milele nawe. Niongoze katika safari, nishike mkono Bwana. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, kukaa milele. My brothers and sisters,
Ndugu zangu, dada zangu,
it is very expensive to forgive.
ni gharama sana kusamehe.
Some things that were done to us,
Vitu vingine vilifanywa kwetu sisi
they have made us to lose our very lives.
vimefanya tupoteze maisha yetu, miradi yetu, biashara zetu, maisha yetu imeweza
Our projects, our businesses, our livelihoods have been interfered with. But there is no price that is beyond Calvary.
lakini hakuna gharama ambayo inazidi Kalvari.
Jesus paid it all.
Yesu alilipa yote.
And as you let these people go, I promise you this afternoon, God is giving you new things.
Unapoachilia watu waende, kuhakikishia mchana wa leo Mungu anakupa vitu vipya, Mungu anakupa maisha mapya, Mungu anajibu maombi yako, Mungu anajibu maombi yako, Mungu anakuchukua katika mahali papya, Mungu anakupa mradi mpya, Mungu anakupanua, Mungu anakufanya mastawi.
God is giving you new life. God is answering your prayer. God is answering your prayer. And God is taking you to new places. God is giving you a new project. God is expanding you. And God is prospering you. Lift up your hand as you kneel down.
Inua mikono yako wakati ambapo umepiga magoti, inua tu mikono yako.
Just lift up your hand. Baba, unaona hayo machozi. Wengine tulitoka nyumbani kwa sababu kulikuwa hakukaliki. Watu walikuwa wametutendea mambo. Tulilia machozi, tukashindwa nani atatusaidia. Maana wengine walitufungia nyumba, wengine wakatuibia, wengine wakachukua mabwana zetu, wengine wakachukua mabibi zetu. Tumekuwa na tabu, wengine wametuambukiza magonjwa, wengine wametufanyia vitu ambavyo havitajwi. Tuko hapa tumepiga magoti mbele ya Yesu ambaye alifanyiwa kila uovu, lakini aliomba akasema wasamehe kwa sababu hawajui kile ambacho wanafanya. Watu wako wamepiga magoti katika madhabahu haya, nami ninawaombea Mungu kwa ujumbe ambao ulinipa, tembea katika maisha yao, futa makosa ambayo walifanyiwa, guza vidonda ambavyo wako navyo, mioyo zao zinavuja damu. Wengine wako na vidonda si tu kwa moyo, mpaka wengine wako na vidonda katika miili za nje. Macho yao iliharibiwa, miili zao zikaharibiwa. Baba, ninaomba waponye, waponye, wagange vidonda, wasaidie kupona. Unapowapeleka kwa hatua mpya, unapowapeleka miradi mipya, unapowarudishia vitu ambavyo vilichukuliwa, unapowapatia kazi mpya, unapowafungulia nyumba mpya na biashara mpya na nyumba mpya na ndoa mpya, nimetangaza inawezekana. Ninaachilia damu ya Yesu. Tegemeo letu ni damu, kimbilio letu ni damu. Yesu, wewe ulichukua makosa yote, ukapigwa viboko, Ukaumizwa pale msalabani, ukasema nimefanyika mwenye dhambi ili mpate haki ya Mungu, nimefanyika masikini mpate utajiri wa Mungu, nimeteswa ili nyinyi msiteseke. Tunakupatia haya makosa yote, tunakupatia hawa watu wote, tunawapatia hawa wanawake wote, hawa wanaume wote, hizi tabu zote tunakutwika wewe msalabani. Yule mbuzi ambaye alipelekwa nyikani, wakaweka mikono yao juu ya huyo mbuzi na wakatubu dhambi zao pale, na wakamwachilia mbuzi akaenda nazo, nao wakabaki huru. Ninatangaza, chukua haya makosa, chukua huu uchungu, chukua haya masikitiko, chukua haya masikitiko, chukua hivi vilio, pea hawa watu vitu mpya. Wanataka wawe na ujuzi wa uwezo wa kusamehe, maana wanaposamehe Mungu unawakumbuka. Ulimkumbuka Ayubu, ukampatia ngamia mingi, ukampatia mbuzi wengi, marafiki wakarudi, watoto wakarudi, watu wakamsaidia, wakamuita mbarikiwa. Ninatangaza mbarikiwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuongea na watu wako na kuwaweka huru na kuwapatia kazi mpya, nyumba mpya, oh, wapatia furaha, amani na utulivu. Maana nimewaombea katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Inuka kwa miguu yako na unisalimie. May God heal you. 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 God heals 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 you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Ni kwa sababu tulikuwa na program ya Funds Drive ndio imechukua kutupeleka mbele another 1 hour kuliko vile tunamaliza ibada, lakini mmekuwa na uvumilivu. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na wale wana graduate next Sunday wote, tunakutana kwa nyumba ya juu ili tufanye final touches, tuone vile mambo itakuwa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.